Uzungumza kwa Abu Shuraim.
Ahlan
Basi ishatosha hii.
Jumamosi Ijumaa kweli?
Mimi nini kama shekhe ashazungumza?
Ijumaa harusi yangu.
Mimi la kuzungumza tena.
Inshallah.
Ijumaa inshallah harusi yangu.
Inshallah. Baada ya isha Sidian.
Baruka. Baruka.
Inshallah tuko pamoja.
Mtoto wangu inshallah.
Kuna mtu amenialika hiyo salamu kwa simu.
Kuna harusi tatu. Kuna harusi tatu.
Hapo hapo.
Lakini sasa yangu itafika kwa muhimu zaidi.
Inshallah. Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ba'd. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, alhamdulillah Eid Baraza alhamdulillah ishamalizika, bimaana yani hafla ishamalizika, ingawa lile ambalo tulikuwa tulitarajia likamilike kwa wakati unaofaa, yani wakati ambao kwamba tutaweza kwenda kuwahi salatul jamaa, haikuwezekana. Hivi sasa ni saa ngapi? Hivi sasa saa ngapi? Saa ngapi sasa?
Saa 7 ndu.
Saa hii ni saa 7:30. Kwa hivyo na wasikitikia wale ambao hawakufanikiwa kuweza kuondoka na kwenda kuitekeleza swala kwa jamaa, na hata maratibu pia wale ambao hawakuweza kuondoka, twawasikitikia juu ya hilo. Lakini kwa upande wa malengo ya Eid Baraza naona alhamdulillah yale mambo ambayo kwamba ni muhimu, yale mambo ambayo ni muhimu naona yameguswa: masala ya maji, masala ya usalama, masala ya sewage, masala ya majumba kujengwa ovyo ovyo, masala ya wagonjwa ambao kwamba kama alivyozungumza ndugu yetu spika wa bunge kuhusu wagonjwa ambao kwamba hivi sasa wanadaiwa ndani ya hospitali na hawajaweza kutoka, pamoja na maiti ambao kwamba wanadaiwa, ambao swala hili ameelekeza kwa gavana wetu wa Mombasa, na akasema itakuwa ni vyema tukiondoka hapa tuelekee hospitali na tuweze kwenda kuwakomboa mandugu zetu wale ambao ni wagonjwa pamoja na maiti pia tuwatoe. Labda kwa upande wako labda umeweza, kwa upande wako utazungumza nini? Labda kwa upande wako hebu tuateni jamaa bwana, si wakone kule aende.
Sisi kwa upande zenu muna nini?
Mbona tukera bwana?
Mbona mwatusumbua?
Kisha kuna wanasiasa si barabara kubwa hiyo, hebu tuateni bwana.
Barabara gani? Barabara yote freshi. Wacheni kuabudu binadamu bwana.
Labda kwa upande wako yani umeweza kudondoa mambo gani mazuri ambayo kwamba labda yameweza kutajwa hapa?
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa amani na utulivu na malengo ya Eid Baraza kuongewa katika Eid Baraza zote. Mimi binafsi Salim Karama Jiwe nilizohudhuria katika malengo ya Eid Baraza, basi Eid Baraza hii imeongelewa malengo ya Eid Baraza, kwa sababu Eid Baraza ni kuzungumzia sherehe, kusherehekea, kuzungumzia yaliyomo ndani ya jamii, na yote kama shekhe wangu alivyogusia kuwa kuliongelewa kuhusu maji, kuhusu stima, kuhusu usalama, kuhusu maendeleo, kuhusu wagonjwa ambao wako kule hospitali, na kuhusu uporokanaji wa majumba vile vile, na mengi ambayo yameongelewa. Pia vile vile kumpa pole yule bodyguard wa Raila kwa sababu, na pia vile vile kuitambua ofisi ya Chief Kadhi na kujua historia ya Chief Kadhi's office ilikuwaje na ilikuwa ikipingwa mpaka ikaja ikaingia katika system ya katiba. Kwa hivyo sisi kama waumini twasema udhuru upo katika swala. Katika swala udhuru upo, na leo udhuru umepatikana, nyakati za swala zimeingia wakati tulikuwa bado twaingia, bado twaongea na tuko katika kitu cha maana ni kuwa salatu dhuhuri bado haijatoka. Hivi sasa ni saa 7 labda dakika na nusu na 40, haijatoka bado, ipo katika sheria za swala. Swala ya dhuhuri shekhi wangu bado ipo. Najaribu kuambia jamaa kuwa wale ambao wanapenda kuswali japokuwa hawakupata jamaa hii ya saa 7 kamili, lakini wanaweza wakaenda wakapata faradhi yao kwanza.
Jamaa,
Pili, nyakati za swala hazijaisha, japokuwa udhuru huwa yatokea katika swala ya jamaa. Ama shekhi wangu, hebu nielimishe katika udhuru.
katika nyudhuru za swala ni mbili peke yake, kusahau na kulala.
Naam, naam,
Na hapa na imani kwa kama ulivyozungumza kwa kipindi cha swala kiko, na imani watu watakwenda kuitekeleza swala kama inavyotakiwa, isipokuwa tu kitu ambacho twakililia sisi kila mwaka na katika mikutano yote, hata ile mikutano ya kisiasa, hata mkutano huu ambao kwamba haswa ni kwa malengo yake ni kuweza kuwakusanya maimamu, mashekhe na Waislamu wingi zaidi kuliko watu wengine.
naam, naam, naam.
Hata katika mikutano ya kisiasa yafaa ikifika kwa swala ifungwe ili watu wawahi salatul jamaa. Mtume sala sallam siku moja alisema ya kwamba laqad hamamtu, yani mimi nafanya hamu, ikifika wakati wa swala nimweke mtu aswalishe Yeye aende kila katika ile nyumba kwamba mtu hakutoka kwenda kuswali salatul jamaa, aende na baadhi ya maswahaba wakachome yale majumba ya wale ambao hawakutoka kwenda kuswali salatul jamaa na watu wakiwa ndani, yani wale Waislamu ambao hawakwenda kuswali wakiwa ndani. Kwa hivyo ni jambo zito sana hili, na udhuru ni kitu kingine.
Kweli.
Kuna kama nilivyokuambia, kuna kusahau, kughafilika, kuna na usingizi, lakini hili ni jambo la kariri katika mikutano takriban, hata katika mikutano yetu midogo midogo katika hii utakuta mambo kama haya.
Naam. Community.
Kwa hivyo ni lazima tujikaze.
Naam, inshallah.
Hatujasema kuwa labda watu hawatoswali. Najua watu kutoka hapa wote wataenda kuswali kama namna ya wale baadhi yetu ambao kwamba tumeweza kuondoka kwenda kuswali swala jamaa, na wao watakwenda kuswali, lakini tunachokisema sisi ni ile kuwatowahimiza watoto wetu juu ya swalatul jamaa.
Naam. Naam, kwa upande wangu
Sasa leo tukute hapa tumekaa kutoka mwanzo mpaka mwisho ni Muislamu, juu mpaka chini Muislamu, kisha alafu vijana waone, wataona na siku zote mtoto hufuata matendo kuliko matendo yana athari kuliko ulimi.
kweli. Matendo na athari kuliko ulimi. Kweli. Naam, kwa upande wangu mimi huu ni ukumbusho. Huu ni ukumbusho kutoka kwa shekhe wetu Abu Shuraim, ni shekhe ambaye yuko kwa jamii.
Abu Shuraim peke yake Sheikh.
Abu Shuraim. Wacha nitumie shekhe kwa sababu watu wote bila ukisema Abu Shuraim haiendi kwa Shekhe Abu Shuraim mpaka uipige Shekhe Abu Shuraim, at least alhamdulillah watu watamjua. Huu ni ukumbusho kutoka kwa Abu Shuraim ambao watukumbusha sisi kama waumini wenzake wakati wa mikutano yetu, wa hafla zetu, wa sherehe zetu, wa misiba yetu, swala haina udhuru isipokuwa mambo mawili, kusahau ama kulala. Kwa hivyo ukumbusho kama huu tuutilie maanani sana nyakati ya swala na mikutano yetu pamoja na mambo yetu ya kidunia. Asanteni sana, shukran.
Basi kofia na kanzu ni mavazi, lakini sisi bado ni wanafunzi.
Ataqwa hahuna.
Ukimsikia mtu ameniita Sheikh basi huwa ni yeye mwenyewe ameona kuwa labda nafaa kuitwa Sheikh, lakini mimi mwenyewe sijakuwa Sheikh. Barakallahu fikum, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuishika salatul jamaa na ibada zote, kama tulivyoambiwa kwenye jukwaa hili ya kuwa tusisahau ibada hata kama Ramadhani ishamalizika. Ili jukwaa limetufundisha hayo hayo. Alhamdulillah, nakwambia jukwaa la leo ni tofauti na majukwaa yote yaliyopita.
Mashallah. Kweli kweli.
Kumezungumziwa ile malengo na dini pia imezungumziwa, ingawa mashekhe hatukuwaona.
Ya Eid. Kweli.
Hii ni tatizo la pili.
Shekhe alikuja, Sheikh Juma Ngao akupata nafasi kwa sababu kuja kuchelewa, lakini alialikwa.
Tatizo la amezungumza sasa, ndio hiyo sasa, ndio kualikwa, wamealikwa wengi, ndio kama nilivyokuambia mashekhe wamealikwa, mashekhe, maimamu, waadhini, walimu wa madrasa, alhamdulillah, na Waislamu kwa jumla na wasiokuwa Waislamu, lakini percentage kubwa walioalikwa ni Waislamu, lakini pia hatukuona yani wawakilishi wetu, yani mashekhe kuzungumza hili, walimu wa madrasa.
Naam. Amealikwa wengi lakini hawakuja. Naam, kweli. Walimu wa madrasa kweli
Tunashukuru kuwa Chief Kadhi kama kawaida ameweza kuchukua nafasi ya kuzungumza kwa niaba ya maimamu na Waislamu wote kwa jumla, lakini ingelikuwa ni bora pia baadhi ya mashekhe, baadhi ya maustadhi, baadhi ya pia nao wapewe nafasi wazungumze hata kama ni dakika moja moja. La pili, lakini twasema tena pale ambapo mmepatia, sisi tuwapongeza kwa kuweza kuyagusia yale mambo muhimu ambayo kwamba siku zote huwa hayagusiwi.
kubwa sana. Mashallah. Ya jamii.
Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hapa tutamuona.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.